Anakoimba fulani maponde keitoro. Umeona magugu yalivyo na shida? Yaani linaweza likawa gugu alafu linaharibu ngano nzuri. Yaani kama ni tawi lililokauka linakuaruza matawi mabichi. Yenyewe kila saa ni kukwaruza, ni kuyaumiza, ni kuyaumiza. Tuendelee kuomba. Anasema walipolala, tukilala tu fofofo ndipo gugu shetani anakuja na magugu yake kwa. Uwe ni mkutano hamjaombea, mlipolala fofofo, hata kama mnakesha kuimba lakini hamjaweka wa kuombea. Gugu kwenye chakula, gugu kwenye mipango. Unakuta mwenyekiti na makamu wake wameweza kukanyaga, ilikuweje ikaweje, ilikuweje ikaweje, kumbe gugu limeingia katikati, sio wao. Shetani anajua kupanda magugu penye maendeleo. Mnaweza mkawa na mtu mzuri, labda ni mwalimu mzuri, labda ni kiongozi mzuri, shetani akimpandia gugu. Si hata Biblia imetuambia nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo watawanyika. Mpaka mnashangaa, mwe jamani, mchungaji huyu mzuri jamani, akisimama kuhubiri mapepo yanasalenda, lakini kasoro haka hilo gugu tuliombea, alisema mama ahobokila tijoju ndugu. Amejua kwamba hiki ni kifaa kizuri, ameenda kuweka kitu kibaya. Yaani hicho kitu kibaya ukikiweka mambo fulani, yacha. Hata idara ya wanawake kuna wamama wengine ukimweka penye mkusanyiko wa watu kama hawajalia watu, bahati yako. Mpaka bongowe ni kama kasamaki kamiba kale kangongongo. Zambia tunaita ngongongo, kana miba nko nko nko, lakini ukimweka kwenye kazi fulani unakuta inavyoenda. Hilo hilo gugu anasema shetani anapandikiza magugu ili tukomae imani zetu. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia yasiingie, si ndio? Mungu alikuwa na uwezo wa kusema ili ni gugu wakae watakatifu peke yake, alijua watalala. Gugu lipo ili uombe. Kanisani kuna migogoro, nani kaanzisha? Ili uombe. Ukilala Mungu ataruhusu. Panda magugu kwenye kwaya ile, maana wamejisahau. Unashangaa mnaenda tu hamueleweki. Mbona tulikuwa tunaenda vizuri, kumbe mlilala tayari, mmepandiwa gugu, limeruhusiwa, limeingia hapo ili mkomae. Ndiyo maana amesema viache vikue pamoja. Sasa siku ya mwisho ndipo tutajionea. Kipimo wa kwaya wanaimba sasa kitatuonyesha. Kipimo kitatuonyesha. Na hapo amesema taarifa zako utazibeba mwenyewe. Ndipo tutashanga, he he, huyu anadondoka na mzigo zote hizi ni taarifa za kwake peke yake. Mama yangu. Kama siku hiyo kutakuwa na mtu wa kumshangaa mwenzake sijui. Mwingine mzigo mzito, mbona huyo mdogo sana mwili lakini anali mzigo. Yaani ni mdogo wa nyama lakini ana migugu amebeba. Tutakuja kushangana. Yaani mmoja anamuona yani ni ana stamina hata kidunia hivi unamuona ni bouncer lakini anatembea kama mzigo kadosa. Si hili ndio lingelitwisha limzigo likubwa, haka hakuwemo. Sasa unafikiri mizigo ile itafanana kama tunavyobeba duniani? Mwingine duniani ana mizigo ya umasikini na mbinguni atabeba mizigo ya dhambi. Yaani huku duniani aliishi kwa kutabika na kula tatabika na limzigo paka afike. Maana pamoja na umasikini hata kuomba hawezi. Hata hajawahi funga. Hicho hicho anachokula chukuchuku nacho anakionea uchungu kufunga. Ala, analala, shetani anakuja kupanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri labda tunavyoangaliana hivi kwa stamina ya nje au kwa muonekano wa nje na mbinguni tutaenda hivyo. Wengine walikuwa mstari wa mbele utashangaa wako nyuma, waliokuwa nyuma wako mbele. Magugu, tujihadhari na magugu. Yaani hata kwenye familia shetani haogopi, anapanda magugu. Hata kwenye taasisi shetani haogopi, anapanda magugu. Unashangaa hili gugu limetokea wapi? Mbona tulikuwa tunasafiri vizuri, saa hizi tumeanza kurudi nyuma. Gugu limeruhusiwa ili msimame kwenye nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna safari iliyolele mama, wana wa Mungu. Unapoingia kanisani, ombea kanisa. Ombea kanisa liende. Yaani kuna watu kanisa linafungwa Jumapili linakuja kufunguliwa Jumapili. Hayo magugu yataacha kuingia. Hapa katikati unajuaje wachai wake wamekesha na vikao vyao humu? Yaani makanisa hayatakiwi yafungwe. Yaani natakiwa likae wazi. Wakinywa chai watu waje wamshukuru Mungu.
Wengine nilikuwa pale Kenya, niliona kanisa moja wameandika The House of Prayer. Kweli ni kanisa la maombi. Yaani watu wanaenda kazini wanaingia kumshukuru Mungu. Bwana Yesu nitangulie napoenda kazini. Wanarudi kazini wanaingia na vitabu vyao wanamshukuru Mungu, wanaenda nyumbani. Wafanyabiashara wanapishana, hakuna kuuliza wewe uliingia saa ngapi. Wewe ukifika piga magoti elekea kule, ukikuta aliyeelekea huko hakuna za habari za saizi. Yuko kuzungumza na Mungu. Kwa unaomba we umeangalia kule, mwingine kule, mwingine kule. Yaani kuanzia 24 hours halifungwi kanisa wala halina walinzi, kwa sababu masaa yote liko bize. Ya kwetu ndivyo yalivyo. Hata vikundi vyenyewe wameacha kufanya rehearsal. Wakwaya wanakuja kwa uzoefu na flash, hawafanyi rehearsal kwamba hebu tuone wiki hili kiongozi kalenda inatuambia nini. Kama hawapo hapa mnisamehe, lakini nimeshaona. Sina mimi mwimbaji naona, naangalia kichwa cha neno kinasemaje. Wameweka kawimbo kale kenye mwitikio kakinyekisa saka kale na kogo, basi hawasomi ni msibani. Niliona msibani wanaimba mafarakano ya nini, kasa Mungu wangu, penye msiba. Mbona tuna utajiri wa nyimbo za misiba furu huko kwenye kwaya. Huyu aliyeanzisha inawezekana kanyimbo anakapenda au ana ajenda na mtu. Na misiba ya Kiafrika mnaijua ilivyo, haikosekanagi na ajenda. Msiba una ajenda nyingi, alafu na nyinyi mnakuja kusindikiza mafarakano ya nini. Nikasema ye Mungu wangu nikamatie watu hawa vinywa hivi, mbona wangeleta nyimbo jamani, uimba.